Kwenye video hii utajifunza kuhusu makundi makubwa matatu ya watu ambao sio rahisi kupata maambukizi ya HIV ama maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pengine umewahi kusikia kwamba kuna aina fulani ya watu hawana ama hawawezi kuambukizwa virusi vya ukimwi. Kauli hii ama nadharia hii inaweza ikawa na uhalisia ndani yake, ingawa sio kwa 100%. Kwa hivyo kwenye somo hili utajifunza hao watu ambao hawawezi kupata HIV ni wakina nani, wanafananaje na kwa nini. Kwa hivyo tutaanza somo letu kama ifuatavyo. Kundi la kwanza la watu ambao sio rahisi kupata maambukizi ya HIV ni watu wenye mutation kwenye gene ya CCR5. CCR5 maana yake ni chemokine receptor 5. Hiki ni kipokezi ambacho kipo katika seli za ulinzi, hasa CD4 cell. Seli zetu sisi zina vipokezi ama receptor ambazo ndio zinatumika kusaidia mawasiliano ya ndani ya seli na nje ya seli. Kitu chochote ambacho kinataka kiwasiliane na sehemu ya ndani ya seli lazima kipitie kitu kinaitwa receptor ambacho kimezunguka seli zako. Seli zote za mwili zina receptor, maelfu ya receptor yamezunguka, na kila receptor ni maalum kwa ajili ya kupokea taarifa fulani. Kwa hivyo in case ya HIV virus, ili waweze kuingia kwenye seli ya binadamu inapaswa wapitie kipokezi kinachoitwa CCR5, chemokine receptor 5, ambayo inapatikana kwenye seli mbalimbali za kinga ikiwemo T-cells pamoja na CD4. Sasa kuna watu wanazaliwa hawana hizi CCR receptor, yani hiki kipokezi kinakuwa hakipo, au hata kama kipo kinakuwa hakifanyi kazi. Kwa hivyo kama hakipo active, kwa maana hakifanyi kazi ama hakipo, wale virusi wa ukimwi wanapofika kwenye hiyo seli ama wanapoingia kwenye mwili wa binadamu wa namna hii, wanakuwa hawana namna yoyote, wanaweza wakaingia kwenye seli na kuanza kuathiri seli ya binadamu. Kumbuka virusi wa ukimwi wanakuathiri ikiwa tu wataweza kupenya na kuingia ndani ya seli, kwa sababu wenyewe wanaenda kuathiri moja kwa moja kwenye vinasaba ambavyo vimefunikwa na seli. Kwa hivyo kama huyu kirusi atashindwa kupenya na kuingia ndani ya seli kuikuta ile DNA yako, basi hawezi kukuathiri hata kidogo. Kwa hivyo watu wenye hii changamoto ya mutation, matatizo katika ya kutokuwapo kwa hii kipokezi cha CCR5, wapo na ile kinga ya asili ya kutopata maambukizi ya HIV kiurahisi, ingawa tatizo lolote huwa lina changamoto zake. Kwa hivyo wanaweza wakawa ni watu ambao hawawezi kupata HIV, lakini kuna magonjwa mengine wanakuwa wako very prone. Baadhi ya watu ambao wanaonekana kuwa na hii changamoto ama kuzaliwa na hii changamoto ya ukosefu wa hii CCR5 ni watu wa kutoka Ulaya ya Kaskazini, nchi kama Denmark, kama vile Uingereza, nchi kama Estonia, nchi kama Copenhagen na nchi nyinginezo. Ndio inaonekana kwamba watu wa huko wana hii changamoto kubwa ya CCR5 mutation kwa sehemu kubwa sana. Lakini maeneo mengine ya dunia ikiwemo Afrika na sehemu nyingine ni nadra sana kukutana na mtu mwenye hii changamoto. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili wanaitwa HIV Elite Controller ama tunawaita long term non-progressor. Kuna watu wengine wanazaliwa wakiwa na kinga ambazo ni imara kiasi kwamba hawa virusi wa ukimwi wanapoingia, zile kinga zao zinaweza zikawamudu na kuwasambaratisha kabisa, zikawanyima ile fursa ama uwezo wa hawa HIV kukua na kuendelea kuwaathiri. Kwa hivyo pale wanapoingia tu wanashambuliwa vizuri na kinga ya mwili, na kinga ya mwili inawashinda, wanashindwa tena kuendelea kukua na kuongezeka. Kwa hivyo hawatokaa kuonesha dalili yoyote, na hata ukienda kupima hautowaona kwenye kipimo cha kawaida. Kwa hivyo watu wa namna hii ni wachache sana, pia ni nadra sana kukutana nao, na ni watu wa kipekee by the way, na wanaitwa HIV Elite Controller ama kwa jina lingine wanawaita long term non progressor. Na kundi la tatu la watu ambao hawawezi kupata HIV kirahisi ni watu waliofanyiwa operation ya kubadilisha uboho.
ama upandikizwaji wa ile uboho. Uboho ni zile synovial fluid, ni majimaji ambayo yanapatikana kwenye mifupa by the way, hasa kwenye maungio ya mifupa, na yanahusika moja kwa moja na utengenezwaji wa seli mbalimbali za mwili, hasa seli za damu pamoja na seli za kinga, zile platelets ambazo ndio zinahusika moja kwa moja katika kinga ya mwili na kupambana na magonjwa. Kwa hivyo kama mtu amefanyiwa operation ama amepandikizwa uboho kutoka kwa mtu ambaye ana matatizo ya ukosefu wa CCR5, basi seli zake zitakapoanza kutengenezwa zitaanza kutengenezwa zikiwa na hii changamoto ya kutokuwapo kwa hizi CCR5, hizi vipokezi ambavyo vinaruhusu HIV kuingia katika seli yako. Kwa hivyo huyu mtu hata kama mwanzo alikuwa na seli ambazo zina CCR5, tayari ule uboho alioingiziwa kwenye mwili wake unaenda kubadilisha kabisa namna ambavyo hizi seli zinatengenezwa na muonekano wake. Kwa hiyo from that point ambayo huyu mtu kapandikizwa uboho, maana yake kuanzia hapo na kuendelea seli zote zitakazokuwa zinatengenezwa za kinga hazitakuwa na hii CCR5. Kwa hivyo hata uwezo wa HIV kumwathiri huyu mtu utakuwa ni mdogo sana. Kwa hivyo kuna kesi ambazo zimewahi kufanikiwa ambazo mtu mwenye uboho ambaye ana hii changamoto ya CCR5 mutation akaweza kupandikiza uboho wake kwa mtu mwingine ambaye alikuwa ni HIV positive, na baada ya muda fulani huyu mtu alionekana kupona kabisa. Ingawa hii ni very complicated, na kwa bahati nzuri kwa wakazi wa Tanzania tayari tuna hii huduma ya upandikizaji wa uboho unatolewa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Ukitaka kufahamu kwa kina upandikizwaji wa uboho, unaweza ukafika Hospitali ya Taifa Muhimbili, kwa sababu operesheni hii ama teknolojia hii ni miongoni mwa teknolojia ambazo zinaweza zikasaidia sana baadaye kutatua changamoto nyingi sana zile ambazo hazina tiba mpaka saizi, kwa sababu ni miongoni mwa njia ambayo pia inatumika kutibu matatizo kama vile ya saratani, lakini pia matatizo kama autoimmune, yani kinga za mwili zinakuwa zinakushambulia. Hayo ndiyo makundi makubwa matatu ya watu ambao sio rahisi kupata HIV na sababu kwa nini hawawezi kupata HIV kirahisi. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, make sure una subscribe kwenye channel yetu, share this video na watu wengine wajifunze, leave a comment, make sure you una like and unabonyeza kitufe cha kengele ili kuwa wa kwanza kupata makala na masomo mbalimbali tunayokuwa tunaposti pale tu tunapo upload kwenye channel yetu. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, see you.